Je, ungependa kujiendeleza kiuchumi? Kipimo cha thamani yako kinapatikana wakati ambapo unalinganisha vitu unavyomiliki na madeni ambayo uko nayo. Zingatia thamani yako na jinsi inavyoweza kukusaidia katika kuyafikia malengo yako ya kifedha. Inaweza pia kukutahadharisha iwapo utarudi nyuma.
Very good
Kufuatilia thamani yako itakusaidia kuelewa mambo mawili. Kwanza, kama unamiliki mali nyingi kushinda madeni, na pili, kwa kiwango kipi. Kufuatilia thamani yako kwa muda inakusaidia kunukuu takwimu. Takwimu hizi zinakusaidia kutathmini jinsi ambavyo umekuwa ukitumia fedha zako. Mshahara wako unaweza kuashiria thamani yako, lakini haiwezi kuelezea mali unayomiliki kikamilifu. Haijalishi unapata mshahara kiasi kipi, bado unaweza kuwa na madeni mengi au kukosa uwekezaji. Iwapo una matumizi ya kupita kima cha utajiri wako, jukumu la kwanza ni kuhakikisha huna deni. Na utakapokuwa huna deni, unaweza kuanza kufikiria mbinu ya kujiongezea fedha, pengine kwa kuwekeza. Na pia hakikisha umetathmini utajiri wako kabla ya kufanya maamuzi makubwa ya kifedha.